Ambao unaendelea kutufuatilia hivi sasa kupitia KTB Media Pro Online TV. Hapa nimekutana na mheshimiwa mbunge wa wilaya jimbo la Kyerwa ambaye naye anakwenda kutueleza ni jinsi gani serikali imejipanga kabisa kwenye hususani swala zima la elimu, kuboresha elimu, lakini pia atazungumzia miradi mbalimbali ambayo imezinduliwa na Mwenge, lakini kuna miradi mingine ambayo haikuzinduliwa nayo atakwenda kuitolea ufafanuzi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kyerwa Innocent Bilakwate, hongera sana kwa majukumu ambayo unaendelea kuyafanya kutetea haki za wanakyerwa.
Asante sana mtangazaji, kama ulivyosema, naitwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa jimbo la Kyerwa. Mimi nishukuru kunipa nafasi hii. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa akinijalia afya na nguvu kuendelea kuwatumikia wananchi wa jimbo la Kyerwa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais, mambo mengi unayoyazungumzia ya maendeleo ni ushirikiano anaotoa Mheshimiwa Rais kwa mbunge, lakini pia kwa madiwani. Tunafanya kazi kubwa. Kazi ya mbunge, kazi ya diwani ni kuhakikisha anachakata shughuli miradi ya maendeleo ili aweze kuipeleka bungeni, lakini pia iweze kumfikia Mheshimiwa Rais. Tunayo miradi mingi, umeeleza miradi ya Mwenge. Kweli Mwenge umezindua miradi ambayo ipo kama miradi ya maji, sio miradi ya maji tu ile ambayo umeiona wa milioni 200, na tunayo miradi inayoendelea wilayani Kyerwa, miradi ya zaidi ya bilioni 12. Sasa hivi wakandarasi wako site, kazi inaendelea. Kwa hapa Nkwenda tuna mradi wa bilioni 4.6. Ukienda kule kwetu Kaisho kule kuna mradi wa bilioni 1.8. Ukienda Kimuri kuna mradi wa bilioni 2.8. Ukienda Bugomola kuna mradi wa maji wa bilioni 1.9. Ni miradi mingi inaendelea. Ukienda kule Karongo kuna mradi mwingine mpya wa milioni 750. Kwa hiyo ni kazi kubwa inayofanyika wilayani Kyerwa, lakini sio kwenye maji tu, hata ukienda kwenye upande wa barabara tunayo miradi mingi inaendelea, hasa hasa kuhakikisha tunaboresha barabara zetu za ndani, kwa sababu wakulima wengi wako ndani, na tutakapoboresha barabara za ndani tutakuwa tumewarahisishia wananchi ili waweze kusafirisha vizuri. Lakini tunayo barabara yetu hii ya Mrushaka kwenda mpaka Mrongo, kilomita 50 ambazo Mheshimiwa Rais aliahidi, tayari mkandarasi ameshapatikana na kazi inaendelea vizuri. Naamini ndani ya miezi miwili mitatu mkandarasi atakuwa kazini, kazi inaendelea na Mheshimiwa Rais anaendelea kusonga mbele. Lakini pia na mimi mbunge, maana wananchi wamenituma kazi, ninapoleta miradi hii ninaamini na mimi mambo yanaenda kuwa vizuri, waheshimiwa madiwani mambo yanaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo tunakwenda vizuri sana, na nimeeleza upande wa barabara za ndani tulikuwa na bilioni 1 na milioni 300, lakini tayari tumeongeza baada ya kuongea na Mheshimiwa Rais, tumeongeza bajeti kutoka bilioni 1 na milioni 300 tunaongelea bilioni 3 na milioni 100. Ukienda kuna mambo mengi, na jambo lingine ambalo lilikuwa ni kero, swala la kahawa. Wananchi kwa kweli walikuwa hawaoni faida yoyote kwenye kahawa, lakini mimi kama mbunge kwa kulitambua hilo, bungeni nimeongea shilingi 1200, leo hii tunaongelea kwenye zaidi ya shilingi 2000. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mimi kipekee nampongeza, lakini pia nawapongeza wananchi wangu kwa jinsi wanavyoniunga mkono. Tukija upande wa elimu, Kyerwa hatukuwa na kidato cha 5 mpaka 6, lakini leo hii tunaongelea shule 8 kidato cha 5 mpaka 6. Kwa hiyo Kyerwa mambo yanakwenda vizuri sana, na ninaamini hata wewe kama mwandishi na mtangazaji unaweza ukafuatilia. Kwa mkoa wa Kagera tunaenda kuwa shule ya nani, tunaenda kuwa wilaya ya kwanza ambayo itakuwa na shule za kidato cha 5 na 6 ikiwa namba 1. Muleba ndio wana kidato cha 6 shule 6, lakini sisi tunaongelea 8, na ninaamini ndani ya miaka miwili mitatu tutakuwa na kidato cha 5 mpaka 6 shule 10. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, kila sekta tumegusa, hakuna ambako hatujagusa. Nakushukuru sana.
Naam, mtazamaji wa KTB Media, huyo ni mbunge wa jimbo la Kyerwa Mheshimiwa Innocent Bilakwate ambaye amezungumzia mengi kwelikweli kwa ufupi na kila mmoja ameweza kuelewa. Langu jina ni Geoffrey David Katilimbe. Tutaendelea kukujuza maendeleo yanayoendelea katika wilaya ya Kyerwa. Asante, nikutakie siku njema.